Mheshimiwa Ali Anyigulile Jumbe Mlagila, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kabla sijauliza, naomba unipe nafasi pia nikushukuru wewe na bunge hili tukufu kwa niaba ya wananchi wa Kyela, pia ofisi ya Waziri Mkuu kwa kuhakikisha kwamba baadhi ya wananchi wanapata msaada, hasa wale walioathirika na mafuriko. Naomba niseme asante sana kwa mama yetu, rais wetu ambaye ndiye anayeongoza nchi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, swali la kwanza ni kama ifuatavyo. Ni kweli kuna skimu ambazo zipo ambazo zimetajwa za Ngana na Makwale. Hizi skimu zimechukua tumito tudogo na tuchache sana ambayo tuna maji machache. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niulize serikali. Je, wana mpango gani wa kutumia mito ya Mbaka, Rufilyu na Kiwira mbali na Songwe ambayo ina maji mengi na ya msimu wote ili kujenga mabwawa makubwa kama ilivyofanyika utafiti na JICA miaka 69 mpaka 70 ili pia tupunguze mafuriko? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, Kyela tunaelekea kupata mwekezaji mzuri ambaye yuko tayari kuendeleza zaidi ya ekari 10,000 akishirikiana na wananchi, lakini pia yuko tayari kujenga kiwanda kikubwa ambacho kita process mpunga. Je, serikali itakuwa tayari kushirikiana na mwekezaji huo na sisi kwa pamoja? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Hussein Bashe, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya mbunge wa Kyela kama ifuatavyo. Kuhusu hili la mwekezaji, wala halihitaji majadiliano marefu. Kama mwekezaji yupo na ni serious investors, karibu Wizara ya Kilimo tukae naye, tujadiliane naye, tuone anahitaji msaada gani ili tuweze kusaidiana kuweza kufikia azma ya kuwekeza, na haya ni maelekezo ya serikali wala hatutomsumbua. Kuhusu mito miwili aliyoitaja, nataka niwaambie waheshimiwa wabunge, mfano maeneo yote yaliyokumbwa na mafuriko sasa hivi kwa maana ya kuanzia mkoa wa Kilimanjaro na maeneo ya Kyela kwa maana ya mkoa wa Mbeya na maeneo mengine, wataalamu wetu wa Wizara ya Kilimo wapo sasa hivi wameshakwenda kwa ajili ya kufanya tathmini, na ingawa kuna stadi ya JICA na zipo stadi zingine ambazo zifanywa katika baadhi ya maeneo kwenye nchi, sasa hivi wataalamu wa Wizara ya Kilimo wa Tume ya Umwagiliaji wana review stadi zote zilizofanywa zamani ili kuangalia namna gani tunaweza kuziboresha na kuweza kuzifanyia kazi. Kwa hiyo nikuhakikishie tu Mheshimiwa mbunge na wengine wote kwamba maeneo yote potential yatafanyiwa kazi katika kipindi cha miaka hii mitano inshallah.